Mtazamaji, basi katika sehemu yetu maarufu ya kila siku ya Jumapili na Ken Kamau Mtoka Mbali, hii leo tunamwangazia mzee wa mabling bling, asema yes yes, si mwingine namzungumzia isipokuwa ni katibu wa COTU Francis Atwoli.
Nitakuwa ndani ya serikali mimi.
Wiki hii tunakutana Mtoka Mbali Francis Atwoli almaarufu Baba Bling Bling. Iwapo hujui, kila asubuhi Baba Bling Bling hufanya mazoezi,
Ruka juu, banjuka juu. Life ni fupi na mimi sijifungi, naweka shida chini na tupa mikono juu.
halafu baadaye apige deki, kisha ajipikie chai. Na kwa makapera wote, sikizeni ushauri kutoka baba yao.
Yeah, if you don't have a sufuria in your house, you will have to improvise a way as per how to cook.
Ehe, na panapo ufalme wa usingizi,
Na wabunge wetu wafungue macho, sio kwenda kulala kwa bunge, bunge ikiendelea. Eh? Umelala nyumbani, umelala kwa gari ukitoka Kakamega ama ukitoka Mombasa ukikuja, umelala kwa hoteli, unafika kwa bunge tena unaanza kudosi. Hiyo ni chang'aa gani wabunge wetu wanakunywa?
hata aliyekuwa spika wa bunge Ken Marende hakusazwa.
So he should not be a reckless speaker that anybody who wants to donate, anybody who feels, how did he say?
Philanthropic.
Philanthropic.
Panapo masuala ya wafanyikazi,
Wale wamefungiwa kwa mashamba, mrudi muambie hata kesho wakae kwa nyumba zao. Hapo nasikia.
na kesho ilipofika,
Na mimi ndio najua pahali Kenya inaenda. Itakuwa saa hii kama nimelala wataniua. Wanapanga mipango ya kunitoa duniani.
lakini Atwoli tupe kibwagizo.
Sio wote ambao wamesimama kando kando za barabara na kupiga mayowe wakilitumia jina la Yesu Kristo watakaouona ufalme wa mbinguni. Yes! Yes! Yes!
Akili kichwani.
Safi.
Ken Kamau, tumetoka mbali. KTN Wikendi.